Polisi tunatafuta kichwa cha Rita, tumekuta mwili hauna kichwa. Jeshi la polisi linachunguza mauaji ya msichana mwenye umri wa miaka 20 katika chumba cha kukodisha kwa muda mfupi mtaani Roysambu, Nairobi nchini Kenya. Sehemu za mwili ambao umetambuliwa kama wa Rita Waeni Muendo, mwanafunzi wa chuo kikuu, zilipatikana ndani ya chumba hicho karibu na jumba maarufu la kibiashara la TRM Jumapili iliyopita zikiwa zimepakiwa ndani ya karatasi. Kulingana na polisi, imebainika kuwa wauaji wa msichana huyo walitumia msumeno kukata mwili wake vipande vipande, huku familia yake ikihusisha kisa hicho cha kikatili na utekaji nyara kwa lengo la kudai fidia. Katika taarifa kwa vyombo vya habari Jumatano, msemaji wa familia Dr. Lilian Mutea alisema Waeni alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta, yaani JKUAT. Alisema kwamba familia ilipiga ripoti kwa polisi na uchunguzi ukaanzishwa, huku familia ikipokea jumbe mbili zaidi za kuitaka ilipe fidia. Alisema kwamba familia ilipiga ripoti kwa polisi na uchunguzi ukaanzishwa, huku familia ikipokea jumbe mbili zaidi za kuitaka ilipe fidia. Huku familia ikipokea jumbe mbili zaidi za kuitaka ilipe fidia. Kinachoshangaza familia ni kuwa waliotuma jumbe hizo hawakupa maelezo zaidi au nafasi ya kuweza kuilipa. Alisema familia imehuzunishwa na mauaji ya kikatili ya binti wao. Dr. Mutea alisema familia imevunjika moyo kwa kumpoteza Rita na hasa ukatili wa mauaji yake. Mnamo Jumatano, wapelelezi wanaochunguza mauaji hayo ya kikatili walisema wanawazuilia washukiwa watatu. Mnamo Jumanne, mwanaume anayeaminika kuwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya msichana huyo alinaswa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, yaani JKIA, alipokuwa akikaribia kuondoka nchini Kenya, huku ikiibuka kuwa mwathirika na aliyemuua alipatana katika mtandao. Polisi waligundua kuwa nambari ya simu iliyotumiwa kukodisha chumba hicho ilitumiwa eneo la Ruaka siku 4 kabla ya mauaji. Washukiwa wengine wawili walikamatwa na wanaendelea kusaidia polisi katika uchunguzi. Majirani wa nyumba hiyo ya mauti waliohojiwa na wapelelezi kubaini iwapo walisikia kelele zozote zisizo za kawaida. Inashukiwa kuwa muuaji alitumia stakabadhi gushi kusajili laini ya simu kwa jina la marehemu, kisha akaitumia kukodisha chumba hicho ili asigunduliwe. Polisi wanashuku kuwa waliomuua walimpa mwathiriwa dawa za kulevya kabla ya kuukata mwili wake ndani ya bafu katika chumba hicho. Kusudi la waliomuua kutoweka na kichwa chake bado halijabainika. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanahi Mpate.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.